Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 22 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii linaoanza na habari kubwa inayosema asilimia 21 ya kaya vijijini hazina vyoo. Asilimia 21 ya kaya vijijini hazina vyoo. Lakini mahakama ya tupa rufani ya DPP kupinga adhabu ya kesi ya bangi. Mahakama ya tupa rufani ya DPP kupinga adhabu ya kesi ya bangi. Na habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe ni Lissu nilinyimwa nyaraka muhimu. Hilo ni gazeti lako la Nipashe na hii ni habari kubwa inayosema Lissu nilinyimwa nyaraka muhimu. Adai zilizuiwa kuingia gerezani licha kuhitaji kuzitumia katika maandalizi ya utetezi muhimu kwenye kesi ya uhaini inayomkabili. Ahoji idadi ndogo ya watu kortini. Serikali yatetea taratibu za magereza. Lakini mgogoro unaozua maswali, wananchi wakitaka suluhu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini bado kuna habari inayosema tuhuma kuhamasisha maandamano, korti kuu ya amuru mhadhiri aachiwe. Tuhuma za kuhamasisha maandamano, korti kuu ya amuru mhadhiri aachiwe. Lakini Wasira, jumuiya ya madola ni mshauri haiwezi kutuagiza. Huyo ni Wasira asema jumuiya ya madola ni mshauri haiwezi kutuagiza. Lakini manispaa yadaiwa kuvamia ardhi yenye mgogoro. Manispaa yadaiwa kuvamia ardhi yenye mgogoro. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi lenyewe linaanza na habari inayosema Heche anavyopita kwenye joto kisiasa akiongoza Chadema. Heche anavyopitia pita kisiasa kwenye joto kisiasa akiongoza Chadema. Lakini mshahara unatosha, fanya haya utatoboa. Hilo ni swali linajiuliza, mshahara unatosha? Fanya haya utatoboa. Na mawakili wa Lissu waibua mapya. Mawakili wa Lissu waibua mapya. Wahitimu walimu ni mwaka mmoja wa vitendo leseni. Wahitimu wa walimu ni mwaka mmoja wa vitendo kisha kupewa leseni. Lakini JK ataka uadilifu bajeti utekelezaji ahadi ya afya Afrika. JK ataka uadilifu bajeti utekelezaji ahadi za afya Afrika. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Majira asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema polisi jamii wajipanga kutokomeza ukatili, au ni polisi jamii wajipanga kutokomeza ukatili. Lakini mvutano Chadema waendelea kutikisa. Mvutano Chadema waendelea kutikisa. Watatu watinga kwa msajili wa vyama vya siasa kuwasilisha malalamiko ya hatua zilizochukuliwa dhidi yao. Lakini Rais Samia kushiriki mkutano maalum AU. Na Mwigulu, Afrika igeuze mabadiliko ya dunia fursa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Lakini kimataifa, Marekani Irani zashambuliana kwa siku 10. Kimataifa, Marekani na Irani zashambuliana kwa siku 10. Mwinyi atoa pole kwa amiri wa Qatar. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele, huku gazeti lako la Habari Leo lenye linaandika habari inayosema Mwigulu ataja Afrika uchumi wa dunia. Huyo ni Dr. Mwigulu Nchemba asema ataja Afrika katika uchumi wa dunia, aitaka kujipanga upya kwa kujiweka katika nafasi yake. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini UDSM yataja changamoto tatu wahitimu kidato cha sita. UDSM yataja changamoto tatu wahitimu kidato cha sita. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Jamhuri yapangua hoja za Lissu kuhusu faragha. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini Katambi tuko makini kulinda amani. Hiyo ni habari pia ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini vikundi 769 vya ula pampu za umwagiliaji. Vikundi 769 vya ula pampu za umwagiliaji. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Habari Leo Kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa mbele, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo lenye inaandika Afrika ibadili ahadi afya kuwa utekelezaji wenye bajeti, JK asema. Lakini Afrika yasubiri uzoefu wa Samia, Afrika yasubiri uzoefu wa Rais Samia. Na Katambi atoa wito kwa vijana kulinda nchi kutotumika. Na Mwigulu, Afrika itumie mabadiliko ya dunia kwa kuwa fursa ya maendeleo. Moshi mzito waendelea kutanda Chadema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema serikali yaendelea kuendelea kuunga mkono umoja wa uhamasisi. Serikali kuendelea kuunga mkono umoja wa umasisi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini polisi waeleza chanzo mauaji ya afisa ardhi Kilombero. Polisi waeleza chanzo cha mauaji wa afisa ardhi Kilombero. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Mtanzania Leo asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema viongozi Chadema Morogoro nao wamjia juu Heche. Au ni viongozi wa Chadema Morogoro nao wamjia juu John Heche, wataka iundwe kamati chunguze wanavyotumia michango, asema chama kinaongozwa kama genge la mtu mmoja na familia yake. Lakini katibu wa Chadema Morogoro amwomba msajili na vyama kichunguze Aziz, hizi ni fedha za wananchi, lazima zifuate utaratibu wa matumizi. Haiwezekani mtu mmoja akusanye michango yeye na apange matumizi yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini Rais Samia aenda Ghana kushiriki mkutano mkuu wa afya wa AU. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Raia Mzalendo asubuhi ya leo linaandika kashfa ya Heche ya shusha morali ya wafuasi kesi ya Lissu. Lakini mahudhurio yazidi kuwa hafifu kesi yake mahakama kuu. Lissu mwenyewe alazimika kuambana na katibu mkuu Mnyika. Lakini katibu mkuu mbona watu wachache sana, ili maana yake mobilization ni ndogo. Katibu aliyehamasishwa Morogoro ashangaa demokrasia wanayoipigania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Lakini sekretarieti ya ajira ya mwaga mamia ya ajira mpya. Nauli za daladala mabasi Zanzibar kupanda Agosti 1. Chadema ya buruzwa tena kwa msajili wa vyama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo lenye habari inayosema Mwinyi aomboleza kifo cha aliyekuwa amiri Qatar. Lakini mkuu wa gereza Ukonga kutoa ushahidi kesi ya Lissu. Na serikali yatangaza neema kwa wakulima kilimo cha umwagiliaji. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Wamachinga. Huku ukurasa wa tatu kwenye gazeti hilo la Wamachinga kuna habari inayosema Dr. Mwigulu atoa somo nchi za Afrika. Lakini Chadema waendelea kuvutana makada watinga kwa msajili. Chadema waendelea kuvutana makada watinga kwa msajili. Na Rais Samia atua Ghana kuongoza ajenda ya afya barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Uhuru lenye asubuhi ya leo linaandika mke auawa shambani, mume adaiwa kuhusika. Lakini Kikwete aipa mbinu Afrika utekelezaji wa ajenda ya afya. Na Chadema mambo magumu. Chadema mambo magumu. Na Dr. Mwinyi anavyoipaisha sekta ya elimu Zanzibar. Mwigulu atoa neno maendeleo ya Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako Raia Mwema lenye muungwana ni kitendo linaandika safari ya 10 yageuka msiba kwa mwanafunzi. Safari ya 10 yageuka msiba kwa mwanafunzi. Lakini giza nene, Sabulaya matiko ya wakuta makubwa, Mwigulu Nchemba waangukia wananchi. Lakini dhoruba Chadema, tuhuma za fedha, sauti za wanachama na mjadala wa maridhiano vyafungua mtihani mpya. Na wawili wapotea hifadhini.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Lakini habari kubwa ni giza nene, Hesta Bulaya na Matiko ya wakuta makubwa. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo asubuhi ya leo na linaandika Rais Samia ziarani Ghana na Dr. Mwinyi atuma salamu za pole Qatar. Lakini serikali yatangaza bei ya usafiri wa umma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele, huku gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, naandika Waziri Sangu, bonde la ziwa Rukwa ni hazina ya ajira kwa vijana. Lakini Profesa Kabudi, thamani ya fedha izingatiwe miradi ya DMDP. Na msajili TAKUKURU watajwa mtifuano Chadema, huku Mwigulu atoa wito changamoto za dunia zigeuzwe kuwa fursa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele. Lakini habari ya kimataifa inasemaje kwenye gazeti lako la Mwanahabari? Inasema Marekani yaishtumu ICC kuvuka mipaka yake, yatangaza kutosalimu amri. Marekani yaishutumu ICC kuvuka mipaka yake, yatangaza kutokusalimu amri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti la Biashara Leo lenye linaandika Mufti Zuberi aunda tume ya uchunguzi wa mashehe waliosimamishwa. Huyu ni Mufti Zuberi aunda tume ya kuchunguza mashehe waliosimamishwa akiwemo Sheikh Walidi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini wanachama Chadema Moro Tanga watinga kwa msajili wa vyama, na tuhuma za ufisadi wa Heche zaleta athari Chadema. Lakini Rais Samia wasili Ghana mkutano mkuu maalum wa AU. Hilo ni gazeti lako la Biashara Leo. Lakini gazeti lako la Daima Tanzania linaandika Chadema kabla kunyoshiana kidole wengine ijisafishe. Lakini tume ya kuchunguza mashehe waliosimamishwa. Na kashfa ya Heche ya wakatisha tamaa wafuasi wa Chadema, wengi wakacha kuhudhuria kesi ya Tundu Lissu. Lakini Lissu acharuka kuona mahudhurio hafifu wafuasi. Ambana katibu wa chama hicho Mnyika, katibu mkuu mbona watu wachache sana, hamkufanya mobilization ya kutosha. Lakini waziri Ndejembi achota busara kwa mzee Mkuchika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Daima Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaandika viongozi wa dini ombeni nchi inawindwa Katavi. Lakini waziri Sangu bonde la ziwa Rukwa ni hazina ya ajira kwa vijana. Lissu alalamika wanachama kupungua mahakamani. Lakini Dr. Mwigulu, Afrika igeuza mabadiliko ya dunia kuwa fursa ya maendeleo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti lako la Sauti Yetu linaanza na habari inayosema Kigoma sasa iandaa kuikabili Ebola. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Uchache wa wafuasi Chadema wamnyong'onyeza Lissu. Lakini ACT Wazalendo yataka uhuru wa wahadhiri vyuoni. Hilo ni gazeti lako la Sauti Yetu kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Taifa Tanzania linaandika timu ya Simba Yanga bado hazijasajili mchezaji hata mmoja FIFA Connect. Lakini ulimwengu wa zizima nguli Kevin Keegan afariki dunia. Hiyo ni habari kimataifa, nasema ulimwengu wa zizima nguli Kevin Keegan afariki dunia. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanahabari linaandika Yanga yaanza kushusha vyuma. Lakini Bakari Msimu mashine mpya Simba. Huyo ni Bakari Msimu ni mashine mpya Simba. Azamu ya muuza Mtasingwa Kaizer Chiefs. Lakini mwamuzi Taylor astaafu rasmi. Lakini Henock Inonga TRA United ni swala la muda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo linaandika mafunzo ya makocha yataongeza ubora wa soka. Huyo ni Abdul Ghulam. Ligi ya wavu ya chanja mbuga, Yanga Simba kuhamia shamba la bibi. Lakini Zanzibar Combine Mpute yataja alichovuna AFT 2026. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini gazeti lako la Uhuru naandika Yanga Simba mshike mshike, Mkwasa Pawasa waibuka na kombe la dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Lakini Tanzania Leo linaandika Simba ya shusha vyuma viwili vya mpigo. Simba ya shusha vyuma viwili kwa mpigo. Lakini Yanga yatema mastaa Watabakishwa saba. Lakini gazeti lako la Mwanaspoti lenyewe linaandika habari inayosema Simba ya shusha kiungo wa Nabi, lakini vyuma hatari vimetua Yanga. Masta Azam watimkia Rwanda, jezi feki za kamatwa England. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.